Nipishe.
Sikubali Guram.
We dogo, kabla sijakufyatua mitama isiyokuwa na idadi, naomba usogee hapa tuondoke. Tuondoke wapi mzee? Mimi hapa stoki, nishaona wewe ni mtu mbaya. Huwezi kunipeleka popote mimi. Dogo, unataka kujitafutia matatizo makubwa sana. Mimi ndo mkuu wa hii magereza hii. Hii magereza ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika hapa kinafanyika kwa amri yangu mimi na maelekezo yangu mimi. Nishakupa maelekezo, yafuate. Nimekwambia nifuate, toka nje twende. Mzee, haijalishi wewe ni nani. Kwa sababu tu nishajua wewe ni mtu mbaya, unataka kwenda kunipa adhabu ambayo haipo kabisa. Sijapangiwa hiyo adhabu mimi ya kupigwa rungu ya kichwa. Mimi nimepewa adhabu ya kutumikia hapa gerezani kifungo changu miaka 10, full stop. Maswala ya kwenda kusema sijui ukanitie rungu la kichwa, hilo swala haliwezekani. Impossible, haiwezekani kabisa. Na nishajua wewe ni mtu mbaya, siwezi kuambatana na wewe kwa namna yoyote ile, haiwezekani mzee. Dogo, unajua unanipandisha hasira sana, unajua. Unanipandisha hasira kwa sababu kwanza umemdonyolea mpenzi wangu. Huyu ni mpenzi wangu. Umemdonyoa mpenzi wangu mchana kweupe. Halafu haitoshi na kuja kukwambia utoke humu ndani, hautaki, unanigomea. Wewe unamgomea mkuu wa magereza wewe. Eh? Unamgomea mkuu wa magereza hali ya kuwa kwamba umemdonyolea mpenzi wake? Mzee, mimi kama kumdonyoa wewe mwanamke nishamdonyoa bwana. Na kanitaka yeye mwenyewe, mimi sijamlazimisha. Kanitongoza yeye mwenyewe. Mimi sijamtongoza wala nini. Nishamdonyoa. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya yeye kunichukua mimi kunipeleka huko nakotaka kunipeleka. Mimi siwezi kuondoka hapa. Wewe kijana wewe. Hapa utaondoka, utatembelea hata vidole, utaondoka tu hapa.
Mame, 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 mwanangu ako miga diero jamani. Guram! Guram, mwache mtoto wa watu Guram. We Guram! Mama yangu we. Toba rasuli we. Sam kaza. Sam unaweza kumbe kaza. Kumbe anaweza bwana. Sam unaweza baba, jitetee. Tetea maisha yako. Chakaza huyo mzee, maliza kabisa mshenzi mkubwa huyo. Anataka kuleta mabavu gerezani, kila kitu yeye anachokitaka kifanyike. Kwa ishu gani? Kwa ishu gani? Maliza Sam. Safi. Nyoko, kanga rubeta na umali kabisa. Shua ini wewe. Umekoma sasa kuchezea chezea watu. Huyo mwenzako bado kijana shupavu. Wewe umezeeka Guram, ungetulia.
Sasa kwa nini ulikuwa unanificha ndugu yangu? Kumbe mke wako kapata matatizo makubwa kiasi hiki, amekuwa mwenda wazimu na hausemi. Umekaa kimya, nimekuuliza hali yake, umeniambia anaendelea vizuri, yuko vizuri kabisa. Kapumzika tu kwa sababu ya uchovu wa kazi za mchana. Kumbe mke wako bwana kawa na kabwegele, mwenda wazimu. Mr. Devi, unajua mambo mengine si ya kuambia watu hovyo hovyo kwa sababu ni mambo ya aibu. Hii ni aibu, nilikuwa najaribu kumtunzia siri mke wangu, angalau usijue kama mwenda wazimu, lakini hali aliyokuwa nayo ndio hiyo. Na hii hali wiki nzima sasa hii napambana nayo hapa ndani, kelele, matusi, silali usiku mchana, fujo chungu mzima. Na ni siri yangu mimi mwenyewe, maumivu ndani kwa ndani. Hata majirani zangu hapo sidhani kama kuna mtu anafahamu kama Bimlole yuko na hali hii. Hapana, sio vizuri. Na maradhi sio aibu bwana Zumbe, nikwambie tu maradhi sio aibu. Umeona? Kwa sababu hata Waswahili wenyewe wanasema kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Maradhi hayawezi kuwa aibu hata siku moja. Maradhi lazima uyaweke wazi, watu wayajue, ili kama kuna mtu anaweza kukusaidia akusaidie. Sasa unamficha mke wako ndani kwa sababu ni kichaa, mwenda wazimu. Mtoe nje watu wajue, ongea na watu tofauti tofauti, watakupa ushauri, watakupa suluhisho. Mimi umenihadisia hilo swala, kwa kweli mimi limeniumiza. Kama ni ajali ambayo ndio imesababisha hadi anakuwa hivyo, hapana, kwa kweli ajali gani hiyo? Ajali bana, mtu hawezi kuwa mwenda wazimu kwa staili hiyo ulioniambia. Kagongwa na pikipiki, hana jeraha lolote kichwani, kweli anakuwa mwenda wazimu vipi bwana? Sasa changamoto ni kama ulivyoiona bwana Devi. Yaani hapa ni mateso machungu kila siku. Natamani hata nimchukue nikamtelekeze mtaani huko akafanyie huko huko uchizi wake. Lakini nashindwa kwa sababu bado nampenda mke wangu na naamini siku moja atarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini sasa suluhisho ndo silijui. Naomba unisaidie bwana Devi.
Wacha tumpeleke kwa mchungaji akamwombee. Baby, kwa hiyo
Niambie baba, nakusikiliza. Niko hapa kwa ajili yako baba.
yaani nina kidiegele hapa kidiegele kisichokuwa cha kawaida, mpaka kichwa nasikia kinafanya nje. Na kidiegele changu ni kibaya, mimi nakijua vizuri.
Baby jamani, hao maneno yako mengine mimi kwa kweli siyaelewi kabisa. Sijui ndo kilugha chenu hicho kidiegele sasa ndo kitu gani jamani? Au njaa nikuandalie chakula?
Sio mwelewa. Iyo. Wewe unakuwa kama mtoto mdogo bwana. Nina njaa ila sasa sio njaa ya chakula hiki chakula mdomoni. Nataka nikudonyoe mpenzi wangu.
Baby, si umekatazwa wewe na daktari? Au unataka uende kinyume na maelekezo ya daktari? Daktari kasema ukae wiki nzima hii usifanye chochote. Kwani unashindwa kuvumilia bwana? Mimi sinipo jamani. Mimi naenda wapi? Sinipo. We tulia, wiki nzima ikiisha, hii wiki ikiisha, basi mimi nipo mpenzi wako, utanitumia unavyotaka.
Wiki nzima siwezi. Sitaki. Kichupa kimejaa gesi. Nipe bwana nisuze. Mama daktari, mimi mbona nishapona bwana. Umefurahia sasa nilivyopigwa, si ndio? Nahisi umefurahia sana nilivyopigwa na kimada wako Bikachala, si ndio?
Umelitaka hilo Guram. Ungetuliza kinyeo, mbona haya yote yasingetokea?
Kwa hiyo umeona hayo ndo majibu mazuri ya kunijibu mimi Bikachala, si ndio? Unanikandamiza na matusi kabisa. You are stupid. You are very stupid.
Guram, usinipandishie kisukari sawa eh? Usinipandishie kisukari na kuomba, kwa sababu mimi mwenyewe umenikera vibaya mno. Umenitia makofi pale nje, ndani mule umenipiga vibaya mno. Kwa hiyo nakuomba chonde chonde, usijifanye una hasira hapa kunizidi. Wewe una mke wako nyumbani, sawa? Ulikuwa unanitumia tu mimi kama mchepuko, na mimi nimepata bwana wangu. Kwa hiyo kila mtu, wewe una mke wako na mimi nina bwana wangu. Kama tutaendelea na mahusiano sawa, kama mahusiano yameisha, potelea pwete.
Sawa, hamna shida. Mi nitajikaza tu, japokuwa wivu utakuwa unanishika kila siku nikiona unakwenda kumtunuku yule kijana, ila potelea pwete. Sasa vipi kuhusu bilionea mjomba Nchumali? Mjomba Nchumali anataka yule kijana apigwe lungu ya kichwa afe.
Huyo bilionea naye sijui anawashwa, ana miwasho gani ya ajabu huyo. Sasa sikiliza Guram, wewe nenda kamwambie tayari kijana ushampiga lungu ya kichwa na amekufa. Mimi nitamficha ficha yule kijana humu ndani, nitamficha hata wahi kuja kumuona tena katika maisha yake. Hata muona. Wewe mwambie tu ushampiga lungu la kichwa na amekufa.
Hello. Sijui nacheka, sijui na uchungu moyoni uliokuwa nao wewe kijana. Hivi ulizani kwamba leo hautarudi humu selo? Hautarudi gerezani humu ndani? Wewe, mimi nilikupa challenge ya kuingia mle ndani na kupambana na kijana wangu. Umefuzu challenge, umempiga kijana wangu vibaya mno, ukamuumiza vibaya mno. Sawa. Sasa kwa nini uondoke na msosi wote? Kwa nini ubebe sufuria zima la msosi ukaondoka nao? Mimi nitakula nini? Nimeshinda na njaa leo. Umeona eh? Mfalme wa gereza huyo umemshindisha njaa, na pia leo nalala na njaa kwa ajili yako. Kwani challenge yenyewe ilikuwa inasemaje mzee? Challenge ilikuwa ni challenge ya kutetea msosi, umeona? Na umesema wewe mwenyewe na yule ndugu yako kwamba jamani, atakayeweza kuingia humo ndani akapambana na kijana wangu akamudu, basi ataondoka na msosi. Mimi nimempiga kijana wako hadi akajamba pale nikaondoka na msosi. Sasa shida iko wapi mzee wangu? Shida iko wapi? Shida ipo pila wewe. Umeonyesha dharau kubwa sana mbele ya mtukufu mfalme wa gereza hili la Wanyang'indo, kwa sababu baada ya kushinda ile challenge wewe ungetakiwa kutulia tena kwa kuomba kwamba ndugu mfalme, naomba uniwekee chakula changu kidogo cha siku ya leo nile. Wewe unabeba sufuria lote unaondoka nalo, unategemea mfalme ale nini? Eti nakuuza we, mfalme ale mahumbu yako nakuuza. Eh? Unataka mfalme ale kitu gani? Ale vinyanyamshezi vyako. Sasa leo dogo mimi utanielekeza tu, alafu pia mimi naweza nikakata hata sungululu hiyo. Nakata sungululu hiyo na mahumbu hayo naenda kupika supu leo. Hapa leo huingii ndani hapa hadi kieleweke hapa. Sasa usibinuke binuke hapa, sawa eh? Usibinuke ukaendelea kuniuzi. Piga magoti kwanza. Piga magoti. We mbishe.